Ngoja tupitie kile ambacho amekisema Mandla Ncikazi. Anasema kwanza, hongera kwa wapinzani, lakini nikizungumza ukweli, hatukustahili kupoteza. Moja, kama Waafrika inabidi tubadilishe kasumba ya pale mpinzani anapokuja Tanzania mnampokea kama adui. Huu ni mchezo. Popote tulipokwenda tumepatiwa mapokezi mabaya sana. Soka ni mchezo unaotuunganisha. Mbili, sheria zinasema tutakwenda kutumia VAR, lakini haikutumika leo. Haikuwa penati kabisa, kwa sababu beki wetu aliugusa mpira. Halafu kabla Simba hawajapewa penati, sisi tulinyimwa ya kwetu na wala mwamuzi ya kwenda kujiridhisha kwenye VAR. Ghafla VAR ikazimwa, akimaanisha haikufanya kazi kabisa. Anasema kwa nini Waafrika mnafanya hivyo kwa Waafrika wenzenu? Mnafikiri mapokezi mliotupatia hapa na sisi tutakwenda kuwapatia Simba hivyo hivyo wakija kwetu, ndicho mnachokitarajia? Na nyinyi nyote hapa mtakwenda kudanganya na kuandika uongo. Hapo sasa anazungumza na waandishi wa habari. Andikeni ukweli, Simba hawakustahili kushinda. Penati waliopewa haikuwa penalti. Jinsi ambavyo tulikaribishwa kuanzia hotelini, uwanjani, kwa nini mnafanya hivi kwa Mwafrika mwenzenu? Tutakwenda kweli kuboresha huu mchezo? Simba hawakushinda. Tulitaka kushinda hapa, lakini mambo hayakwenda kama tulivyopanga, ila tutakwenda kupambana na VAR itafanya kazi. Yaani watakwenda kupambana kule Afrika Kusini, na ametuhakikishia kwamba kule VAR itafanya kazi. Ni tukio la penalti ambalo lilimuhusisha Bernard Morrison ambaye alichezwa madhambi eneo la 18 ndani ya box.
Yeah.
Tuanzie hapo. Kumezuka maneno mengi, tukianzia kwa kocha mwenyewe Orlando Pirates akiamini yeye binafsi haikuwa penati halali, anaamini beki wake aliugusa mpira. Kabla hujaenda mbele ama hujakwenda mbali ama hujaanza kuzungumza na kukumbusha Bwana Nasir Alfan, kulikuwa kuna VAR uwanjani.
Yeah.
Yaani mwamuzi alikuwa na fursa ya kujiridhisha, ama waamuzi waliokuwa katika chumba kile cha VAR, wataalamu wale walikuwa na fursa ya kujiridhisha.
Mm. Yeah.
Kwa sababu imepita, ina maana wamejiridhisha. Sasa tabu ya kocha Orlando Pirates, mwamuzi ya kwenda kujiridhisha kwenye VAR, yeye kama mwamuzi.
Hiyo kwenye VAR.
Tuanzie hapo. Wewe ulilionaje ile tukio? Tuta ama sio tuta? Pata kigugumizi.
Kwa kiasi fulani kimtindo,
Kimeanza lini kwanza hicho kigugumizi?
Kwa nini unapata kigugumizi? Kwa sababu kama ni tuta unasema tuta, kama
Mm.
kama si tuta unasema si tuta.
sio unasema sio.
Mm.
Kwangu nafikiri inawezekana ikawa si penalty.
Nyanyua kidogo hiyo tukae sawa.
Ili usikike vizuri.
Yaani mimi nitamtengenezea atasikika tu.
Pambana.
Nafikiri kwangu nafikiri haikustahili kuwa penalty kwa inavyoonekana, mchezaji wa Orlando Pirates aliugusa kwanza mpira kabla ya kwenda kucheza mwili wa Bernard Morrison. Kwa na ukiangalia hata mwelekeo wa mpira kuna namna ambavyo kama mwelekeo haukwenda na jinsi ambavyo ile run ilikuwa inaenda kwa Bernard Morrison. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mchezaji wa Orlando Pirates alikuwa anaonekana kugusa ule mpira. Kwenda kwenye VAR kwa mwamuzi, nafikiri mimi sina tatizo na mwamuzi kwenda kwenye kile ki TV cha VAR. Baada ya ile tukio, baada ya wachezaji wa Orlando kuonekana kwamba wana complain juu ya ile penalty, mwamuzi alikuwa anawasikiliza wenzake ambao walikuwa kwenye chumba cha VAR. Kule pia unajua kuna watu ambao wenye sifa za waamuzi wanaokaa kule zaidi ya watatu. Kwa hiyo baada ya mwamuzi yeye kuhisi kwamba ile ni penalty, na labda alipokuwa wale wenzake wana review ile tukio wakamthibitishia kuwa ni penalty. Kwa hiyo yeye mwamuzi akaona hakuna ulazima wa kwenda kwenye kile TV na kureview tena ile tukio. Na kama tunavyofahamu, saa nyingine inakuwa hakuna ulazima wa kupoteza muda mwingi wa mchezo wakati unaendelea.
Na inawezekana labda hata mwamuzi angetoka pale angeenda kwenye kile KTV akaangalia zaidi ya mara tatu, angeangalia engo zote, angeangalia slow motion na bado angekuja na matukio, angekuja na uamuzi wake ule ule wa kuamini kwamba ilikuwa ni penalty.
Ndio.
Mara kadhaa tunaona scenarios kama hizo, mwamuzi anaenda hadi kwenye TV ile ya VAR anaangalia, alafu bado anakuja na uamuzi wake ambao yeye ameuamua. Na juzi hapa kati ilitokea kwenye mechi nafikiri ni ya Everton na Manchester City, Rodri alionekana kabisa akaugusa ule mpira, mwamuzi akaenda kwenye VAR akaangalia na bado akaja na uamuzi wake ni penalty. Lakini siku chache kadhaa kamati ile ya waamuzi pale EPL ikaja na tamko kwamba wamewaomba radhi Everton, ile haikustahili kuwa penalty. Kwa hiyo inawezekana hata mwamuzi wa jana labda angeenda angereview tukio zima na bado angekuja na uamuzi wake kwamba ilistahili kuwa penalty. Kwa hiyo mimi sina shaka na hiyo review ambayo aliwasiliana na wenzake ambao walikuwa kwenye chumba cha VAR, lakini kwangu mimi naona kama haikustahili kuwa penalty.
Anwar anachokilalamikia Mandla, kwanza mwamuzi alikuwa sahihi. Ukiwa una VAR kwenye matukio makubwa kama yale, maamuzi makubwa kama yale, unakuwa na chumba kikubwa cha kwenda kujirekebisha. Umeweka tuta, lakini unaamini utaenda kujiridhisha ama utasaidiwa kujiridhisha na kukubali kwamba kweli ilikuwa ni tuta ama sio tuta. Alikuwa sahihi pale kwa sababu aliiachia VAR kwenda kujiridhisha, sio?
Yeah. Yes.
Mandla anacholalamika ni yeye mwamuzi kutokwenda kuangalia katika TV yake pale uwanjani. Ili mwamuzi aende pale, lazima wenzake wale wawe na shaka, si ndio maana yake?
Yes.
Kwamba bwana, it's very tight, hebu njoo na wewe jiridhishe. Hilo alikufanyika nami.
Na ukiangalia kule ndani walikuwa wawili watatu ambao
Walikuwa watatu.
Lazima awe watatu.
walikuwa watatu. Haya, wako watatu ambao wote ni waamuzi pase na wana biji za FIFA na wote wameliona ile tukio kwa ukaribu zaidi, na wao wamelireview zaidi wakati refa wakati anasubiri kupata confirmation.
Ndio.
Labda ilikuwa ni jambo la kisaikolojia tu kwamba bwana, mimi nimeshaamua, lakini ili kuondoa utata niende tu pale nikaangalie, lakini maamuzi ni hayo. Lakini kama waamuzi wengine wote watatu walishakubaliana na hicho kitu, na hata ulikuwa ukiwa pale uwanjani unamuona kabisa kama ameshika hii nani ile intercom kwamba anawasiliana nao, jamani, kuna chochote cha ziada huko ambacho naweza nikaenda kureview tofauti na hiki ambacho nimeamua. Unaona yuko comfortable, hana hata hilo wazo la kwenda kule. Kwa hiyo waamuzi watatu ambao wako katika kwenye VAR room wamekubaliana na yule. Kwa hiyo yeye mwenyewe nahisi, sina uhakika, nahisi kaona hakuna sababu ya kwenda kuangalia, lakini labda ingekuwa kwenda kuwalizisha kwamba okay, nimeenda nimeangalia na nimeona ni tuta sawa, lakini hapo ndo ambapo pamezua hizi controversy zote. Lakini mwisho wa siku tuta liliwekwa likafungwa, yaani hata tuongee mpaka kesho kutwa matokeo yale hayawezi kubatilishwa, na hata kama wataangalia watareview, inawezekana waamuzi tu ikatoka statement na maamuzi mengine yakafanyika.
Kwanza wewe kwako umeonaje?
Kwangu mimi lile tukio si penalty.
Kwako wewe sio penati.
Yeah. So penalty kwa sababu nilipokuwa uwanjani niliamini ni penalty na wala sikuwa na shaka.
Kwa sababu kitendo kilitokea kwa haraka.
Lakini baada ya kuja kureview unaona kabisa ule mpira ameucheza na ukamgonga tena Morrison ukaenda nje.
Tukio la haraka mno lile.
Ni tukio la haraka na ndio maana watu wanalalamika kwa sababu na VAR.
Watu wale kwa sababu VAR.
Na kuna tukio la haraka kama lile lilitokea dhidi ya Berkane, tukasema hapa kwamba mwamuzi alikuwa hana VAR na Berkane wakawa wamenyimwa tuta kama tunakumbuka.
Ndio. Yes.
Excuse ilikuwepo jana, excuse ilikuwa hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku maamuzi yamefanyika, ni goli halali limefungwa, Simba akapata ushindi.
Sawa.
Na
Hans Rafael, tumalize hapo katika utata. Wewe unalionaje hili?
Unajua Ahmed, ukimtaja mwamuzi wa jana kutoka Tunisia Haitham ni moja kati ya waamuzi ambao wana experience, amechezesha AFCON game ya Cameroon na Burkina Faso ya kwanza alikuwepo, amechezesha game ya Cape Verde na Ethiopia, amechezesha game za mtoano wa Asante Kotoko na Setif. Pia tuliona mechi ya kufuzu kwenda kombe la dunia kati ya Ghana na Nigeria, away Ghana walivyokuwa away walivyokuwa Nigeria, mwamuzi alikuwa ni yeye. Kwa hiyo unategemea matukio kama haya angeweza labda kufanya vizuri zaidi. Amezungumza kocha wa Orlando Pirates kwamba VAR sijui ilizimwa na nini. Mimi sitaki kuamini kama ilizimwa, lakini ukitazama yule beki wa Orlando Pirates Nyauza, tunasema lengo la kwanza ni kucheza mpira. Alifanya sliding tackle, aliseleleka na akauosha mpira. Morrison hakugusa mpira hata sekunde moja.
Hakugusa
Umejiridhisha mara ngapi wewe bwana?
nadhani zaidi ya mara 5, kwa sababu najua nakuja kuongea na jamii kubwa. Kwa hiyo nimejiridhisha kwa hicho ambacho nazungumza, haikustahili kuwa penalty kiuhalisia.
Ndio. Ndio.
Lakini tunazungumza kwamba sio matatizo labda ya mwamuzi wakati, tunazungumza ni matatizo ya VAR.
Naam.
Mimi sijui kama VAR ilizimwa au ilikuwaje, lakini kama mwamuzi maybe angeweza kwenda kwenye monitor akaliangalia vizuri ile tukio, basi angeweza kuamuru kwamba sio penalty, kwa sababu mchezaji wa Orlando Pirates alicheza mpira na Morrison hakuweza kugusa mpira, isipokuwa Morrison alienda kujigonga kwenye magoti ya Nyauza akaa amedondoka chini. Kwa hiyo haikustahili kuwa penalty.
Yes.
Mi nina jambo moja tu hapa ambalo huwa mara nyingi tukikaa hapa tunawazungumzia waamuzi wetu hapa Tanzania. Jana tumepata nafasi ya kuwa na waamuzi ambao hata hawahusiki na Tanzania, wanatoka nje kabisa ya Tanzania. Bado kumetokea na ukakasi Nasir Khalfan. Hii inaweza kusema sasa bado swala zima la VAR, lakini swala zima pia la waamuzi huenda ni tatizo kwa Afrika nzima.
Nafikiri waamuzi sio Afrika tu, waamuzi inawezekana ikawa dunia nzima. Hakuna kipindi ambacho kimekuwa waamuzi hawanyoshewi vidole. Bahati mbaya kwetu sisi hapa wananyoshewa sana vidole ni waamuzi wa Premier League ambao sisi tunaamini pia ile ni ligi bora kabisa duniani. Nataka kusema hapa kuna issue ile ya Everton na Manchester City. Rodri alionekana kabisa ule mpira umemtambaa kwenye mkono. Tena at least huyu wa jana hakwenda kwenye ile VAR, unaweza hata ukawapa huo msalaba wa dhambi walikuwa kwenye kile chumba cha VAR. Yule mwamuzi aliochezesha game ya Everton na Manchester City alienda kwenye VAR aka preview, akaangalia angle zote, akaangalia slow motion na bado akaja na tukio kwamba haikustahili kuwa penalty. Siku mbele baadaye likaja tamko kwamba tunawaomba radhi Everton, ile ilistahili kuwa penalty, lakini bahati mbaya hatukuwa hapa.
Watu washaumia.
Of course jana washaumia. Kwa hiyo inawezekana tu isiwe kwetu sisi huku Tanzania, inawezekana isiwe tu Afrika, lakini kwa dunia nzima waamuzi siku zote wamekuwa wananyoshewa vidole, lakini ndio kuna hiyo utofauti. Sisi hapa tunanyoshewa vidole kwenye situation gani na wenzetu wananyoshewa vidole kwa situation.
Mandla analalamika amenyimwa tuta. Vipi kwa upande wake? Ilikuwa ni penalty ama sio penalty?
I think tukio lilimhusisha Kwame Peprah. Ilikuwa ni soft, haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
Na ya Sako
Haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
haikuwa penalty.
Yeah.
Haikuwa penalty.
Ni shoulder to shoulder. Nyuma wamecheza mpira, ukishatolewa vile kubali tu. Nakumbuka nani alipigwa na Lukaku alikuwa nani? Azpilicueta eh?
Akapotea.
Alienda hadi kwa kameramani nje huko.
Kipindi kile Lukaku yuko Man United.
Yuko Man United yeah.
Kujiridhisha.
Turejee katika kauli ya Mandla. Of course tutakwenda pia kuzungumza kile ambacho alikisema Pablo Martini. Amezungumza vitu vingi vya msingi kuelekea katika mechi ya pili, kwa sababu bado kuna dakika 45, tuziite hivyo, za mchezo wa pili, kwa sababu ni kama 45 na ile ni 45. Of course ni 90 kwa 90. Anasema Simba hawakustahili kushinda. Kuna uhalisia wa kauli hii?
Sio kwamba Simba hawakustahili kushinda. Simba walistahili kushinda kwa sababu ndo kama hivyo ilitokea penalty. Ndo ambayo iliamua mchezo. Ina maana kama
Yeye amesimama katika eneo moja tu kwamba ni penalty, isingekuwepo wasingeshinda, si ndio maana yake?
ndio.
Okay, kwa sababu
Na wakati huo huo ukijaribu kutazama kwenye ile position walikuwa wamezidiwa 55 kwa 45.
Lakini yani kauli yake ina maana kwa sababu unazungumza kabla ile penalty Simba walikuwa hawajatengeneza nafasi yoyote kubwa. Ina maana chansi zao za kushinda zilikuwa ni finyu. Kama hutengenezi nafasi kubwa za magoli, ni ngumu sana kuweza kupata magoli.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo yeye anacholalamika ni kwamba alikuwa amejilinda vizuri kuweza kuwazuia Simba, lakini tukio la penalty ambayo sio penalty limewapa ushindi Simba. Ina maana kama penalty labda refa angekwenda kwenye VAR akajiridhisha, maybe asingetoa penalty na game ingemalizika suluhu, sio? Kwa hiyo ndo kitu ambacho anamaanisha. Yeah.
Nasri Alfan miongoni